Sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Kuna huyu dada mwenye mnamuona hapa. Huyu dada ameweza kufariki. Mwenye anajua huyu dada, please apeleke habari kwao, kwa sababu vile ninavyomuona sijui, lakini huyu dada sanaweza kuwa ni mkosti jamaa. Huyu dada sana ama ni mavazi tu amevaa vizuri ninja baibui, but pengine si Muislamu, lakini mi nikimwangalia kwa macho yangu hivi, huyu anakaa mkosti na anakaa Muislamu. Please ndugu zanguni, huyu dada ameweza kufariki, so kama unamjua peleka habari kwawe ili aweze kufanyiwa haraka na aweze kustiriwa, kwa sababu sheria za Kiislamu kila mtu anazijua. Mtu ukifariki haupaswi kukaa sana. Na mahali nilikotoa huu mbea watu wanapigana jamani, kila mtu anasema mi nimeleta huu mbea hapa kwa group but nisitajwe, nikatajwa tu huko. Sasa kuna kitu gani cha siri? Wakati umeleta habari ya mtu amefariki, no, una uhakika huyo mtu amefariki kweli, mbona uogope kutajwa? Sidhani kama kuna ubaya ya wewe mwenye umeleta hii habari ya kwamba huyu mwenzetu sisi hatumjui ni wa wapi, but ameweza kutuacha. Wenye wanajua mtu wa kwao, patianeni hii habari ili awaweze kushughulikia na akaweze kustiriwa. Unaanza kusema msintaje, mkinitaja mtanitambua. Ukumbuke leo ni huyu, but kesho ni wewe, kwa sababu unaona hii maisha, maiti wa leo huyu ni maiti leo, but hauwezi ukajua kesho ni mimi ama kesho ni mtu mwingine. Kwa hivyo wacheni tu niwatoe uoga, kwa sababu binadamu wengi mmekuwa mnaogopa sana kutajwa. Mmekuwa nikitajwa nitasambazwa vibaya. Usiwahi kuogopa kutangazwa vibaya kwa kitu chenye unajua wazi kinaweza kikasaidia mtu mwingine. Sijui kama mnanielewa. Sasa mkisema kwamba mnanyamaza kutangaza huyu dada amefariki, atasaidiwaje? Ukisema unanyamaza, atasaidiwaje? Huyu dada ameweza kufariki. Sasa kesho, sasa nataka muniataki mimi kwa sababu wanaogopa kutoa hii information juu watasutwa. Nataka munisute mimi. Huyu dada ameweza kufariki. So in case of anything muniataki mimi. Msiataki mtu mwingine. But huyu dada amefariki. Na kama unajua familia yake vizuri, please ni inbox ni kuagizie uingishwe kwa hiyo group upewe full information. But huyu dada amefariki. Mmenielewa? Huyu dada ameweza kufariki. Wanasemaje? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unaogopa kabisa, msintaje maana mimi wewe kama ulikubali kujingisha kwa social media, kutajwa lazima, kusutwa lazima. Lakini kama unaogopa kusutwa, acha mtu mwingine afanye hicho kitu. But habari iwafikie watu wa kwao, wajue amefariki. Huyu dada amefariki jamani, amefariki. Kwa hivyo mkipeleka habari huko mtakakozipeleka, mkiulizwa hii video imetengenezwa na nani, museme kabisa video imetengenezwa na Matilda Riziki. Hapo umenielewa. Huyu dada ameweza kufariki, na sambazeni kusambaza habari ifikie watu wa kwao ili aweze kushughulikiwa akapumzishwe. Huyu dada ni Muislamu jamani, Muislamu hafai kukaa sana. Mi niwaambie tu poleni kwa familia, kama atakuwa amekufa kweli, poleni kwa familia, poleni, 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 poleni. Ni Matilda kama kawaida.